Leo ni siku yetu ya nne katika mfululizo wa vipindi vyetu tunavyojifunza attributes of God. Tunajifunza sifa za Mungu. Tunataka tujue huyu Mungu ni nani. Tunataka tusogee mbele zaidi, tusishie kwenye kujua habari za Mungu. Tunataka tujue kuhusiana na Mungu. Nilitoa mfano na napenda nirudie leo. Unaweza ukajua jina la rais wetu wa Tanzania, ukajua historia yake, ukajua alisoma wapi, ukajua wazazi wake. Hiyo haimaanishi kwamba unamjua yeye ni nani. Unajua habari zake, lakini umjue ni nani. Ndivyo kadhalika watu wengi wanajua habari kuhusiana na Mungu. Mungu amefanya 1 2 3, Mungu anaweza kutenda 1 2 3, ila ukimuuliza Mungu ni nani hajui. Ndio maana sasa tunajifunza neno hili ili tuweze kujua Mungu ni nani, ili basi tukishajua Mungu ni nani itaweza kutuathiri katika maombi, katika ibada, katika kila kitu ambacho tunakifanya katika imani yetu, kwa sababu tunajua Mungu ni nani. Kwa wakati mwingine utaposema Mungu, mtu akikuuliza unaposema Mungu unamaanisha nini, utamwambia.